Andalia ya mirathi ya siasa. Takriban maskota 60,000 wanatarajiwa kuondolewa katika msitu wa Mau muda wowote kuanzia sasa. Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko amedokeza tu kwamba wakati huo umekaribia kwenye mikakati ya kuokoa msitu mkubwa zaidi humu nchini unaotanda kwenye kaunti 5.
Msitu wa Mau unapotajwa, picha ya mgogoro baina ya uhifadhi wa mazingira na siasa hujitokeza. Naye waziri wa mazingira Keriako Tobiko akidokeza tu kuwa dalili za nyakati zimewadia.
Our rains are no longer predictable, as it happened in the last rain season. The drought more severe, more prolonged, more intense.
Siku ya zoezi hilo imebaki kuwa serikali ya serikali. Hali hiyo imewaacha wahusika katika hali ya kubahatisha na kubaki na wasiwasi mkubwa.
Yale Tobiko anapigania sio tu ya Wamasai ama Wakalenjin ama Wakenya. Hii ni jambo ambalo linahusu wale wa Afrika Mashariki wote kule Tanzania na kwingineko.
There is nothing like compensation for Mau. If you are in Mau, the title you have is a paper title.
Msitu huo wa takriban hekta 455,000 umegawanywa kwenye sehemu 22, huku vipande 21 vikiwa misitu ya serikali, nalo eneo la hekta 46,000 la Masai Mau Forest likitajwa kuwa miongoni mwa zile zilizo kwenye hatari kubwa zaidi ya kuangamizwa na binadamu.
There's a section called Olpusumoru, which is a complete forest reserve. That one, there were 4 adjudication sections which were declared illegally.
Iko watu pale na watoto wao na familia yao na viongozi wao ambao hawawezi kuwawachilia.
Ripoti kutoka Wizara ya Mazingira iliyofikishwa kwenye Bunge Agosti 2018 inaashiria unyakuzi na ukataji miti ulianza miaka ya 70. Nayo awamu ya kwanza ya punde zaidi kuwaondoa maskwota ikidumu kati ya Julai 6 hadi 10, 2018. Hata hivyo, watu wamefurushwa tangu miaka 2003, 2009 na 2015. Baadhi ya mapendekezo ya ripoti hiyo ni kuchukuliwa hatua waliotengeza vyeti vya umiliki wa ardhi, upanzi mpya wa miti na kuzingira msitu na ua kuzuia uharibifu zaidi. Hata hivyo, mikakati ya kuwaondoa watu haitarajiwi kuwa rahisi. Mark Namaswa, KTN.